Mwangalie Snoop Dogg. Aliwahi kutangaza tangazo moja la stove. Kama mnakumbuka ile tangazo la stove, Snoop Dogg alisema nimeachana masuala ya moshi na nini, tukafikiri ameacha kuvuta bangi, kumbe mwisho wa siku ni nini? Anatangaza kampuni inauza majiko ambayo hayana moshi. Snoop Dogg amefanya tangazo kubwa, dunia nzima imeona, lakini ile kampuni wamemfukuza CEO, wanasema mauzo hamna. Now imagine Snoop Dogg is a big figure, unajua, in the industry, ni mkubwa, dunia nzima inamjua, and yet mauzo hamna. Why? Ni kwa sababu wao walirelay kila kitu kwa Snoop Dogg. Ndo nilichokuwa nasema point ya nyuma mwanzo kwamba hauwezi ukampa msanii ukamtegemea kila kitu. Saa ingine mnawachosha wasanii. Unataka msanii afanye tangazie tangazo lako uuze hapo hapo. No, msanii ana raise awareness kwa sababu yeye anaweza kufikia watu wengi, basi anatuma ujumbe kwa watu wengi. The rest upambane mwenyewe. Kwa hiyo my point is here now justifiable. Kuna siku niliwahi kuposti posti yangu nikasema wafanyabiashara wengi wanakuja mitandaoni na biashara mpya au bidhaa mpya, alafu anachukua wasanii au watu maarufu, anawapa wamtangazie ile bidhaa, yeye akiassume ile ndo only marketing strategy inayotakiwa. Nikasema usifanye hivyo kwa sababu hautapata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kunahitajika content za ziada au ushawishi wa ziada ili watu wanunue kwako. Hata kama ukimtafuta Beyonce akufanyie tangazo, kama wewe huja play your own part, watu bado wanakuwa hawajapata ushawishi wa kutosha wa kununua bidhaa yako.